Leo ni Oktoba 24. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Antoni Maria Claret, askofu na mwanzilishi wa shirika. Antoni huyu alizaliwa Catalonia katika nchi ya Hispania tarehe 23 mwezi wa Desemba mwaka 1807. Alipokuwa kijana alifanya kazi ya kufuma nguo pamoja na baba yake, na wakati huo huo alijifunza Kilatini na uchapaji wa vitabu. Alipokuwa na umri wa miaka 22 alijiunga na seminari. Baada ya kupata upadre kwa miaka michache alizunguka kila kona ya mkoa wa Catalonia. Aliwahubiria watu. Mara baada ya hapo alikwenda kuhubiri katika visiwa vya Kanari. Alisisitiza umuhimu wa Ekaristi Takatifu na ibada kwa moyo safi wa Mama Bikira Maria. Alilihubiri neno la Mungu kwa nguvu zake zote. Aliwapenda maskini na kuwahudumia. Mapadri wengine walivutwa na utume wake, wakatamani kujiunga naye. Hata mwaka 1849 akaanzisha shirika linalojulikana kwa jina la Waklaret. Shirika hilo lilienea katika nchi za Hispania, Amerika na nchi nyingine nyingi. Baada ya kazi hiyo akateuliwa kuwa askofu wa Santiago nchini Cuba, ambako alipata changamoto nyingi, lakini akafanikiwa sana katika kuziokoa roho za watu. Watu wengi wenye nia ovu ya kulidhuru kanisa waliipinga kazi yake. Mtu mmoja alijaribu kumuua, lakini alikamatwa na akahukumiwa auawe yeye. Lakini Askofu Antoni alimwombea msamaha, akaachiliwa huru. Kwa miaka 6 aliyokaa kule alifanya mabadiliko katika seminari. Akawaweza walezi wapya, akakazia maadili ya mapadre na kufungisha sakramenti ya ndoa kwa watu wengi walioishi uchumba. Aliwafundisha waumini ambao wengi wao walikuwa wakulima mbinu bora za kilimo, na akaanzisha vikundi vya kukopeshana kati ya watu na maskini. Mwaka 1857 alirudi kwao Hispania. Akawa muungamishi wa Malkia Isabela wa Pili, lakini alipelekwa uhamishoni pamoja naye wakati wa mapinduzi ya mwaka 1868. Alijishughulisha na kazi ya kitume na uandikaji wa vitabu, na akaanzisha maktaba ya vitabu vya kidini katika mji wa Barcelona. Alianzisha pia kiwanda cha uchapaji kule Barcelona ambacho kilisaidia sana nchini pote kuimarisha roho ya kidini ya Kikatoliki. Lakini pia alijenga maabara ya sayansi na pia jumba la maonyesho ya sayansi ya viumbe, vyuo vya muziki na vya lugha. Inasemekana Askofu Antoni alitoa hotuba 10,000 na kwamba aliandika vitabu 200. Aliweza kufanya kazi hizo kutokana na uaminifu wake kwa mpango wa Mwenyezi Mungu na kwa sala. Mungu alimjalia neema nyingi, hata aliweza kubashiri matukio yajayo na kuponya magonjwa kwa sala zake. Antoni alishiriki mtaguso wa kwanza wa Vatikano na alipata nafasi ya kuchangia mada juu ya mamlaka ya Papa, kutokosea katika mafundisho ya imani na maadili. Antoni Maria Claret alifariki dunia nchini Ufaransa tarehe 24 mwezi Oktoba mwaka 1870. Alitajwa mwenye heri tarehe 25 mwezi wa Februari mwaka 1934 na Papa Pio wa 11, na akatangazwa kuwa mtakatifu tarehe 7 mwezi wa Mei mwaka 1950 na Papa Pio wa 12. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo.
Oktoba 24, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Antoni Maria Claret, askofu na mwanzilishi wa shirika. Mtakatifu Antoni Maria Claret, askofu na mwanzilishi wa shirika, utuombee.